Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Wacha niweze kuchukua fursa hii kwanza niweze kuwapea shukurani kwa wale wote ambao mnazidi kutupea kitu ambacho kinaitwa subscription pamoja na sapoti kwa kila video ambayo tunaiweka hapa. Mr. Eagle Ezra, kuna kitu ambacho nimeweza kusoma kwenye gazeti asubuhi ya leo na kimeweza kunishtua. Kenya ya sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto inahitaji matibabu. Uongozi ambao uko mamlakani na Kenya ya sasa hivi unafaa kuchukuliwa mpaka kwenye hospitali ya Mathare, udungwe masindano, uwekewe madawa, ndiposa uongozi huu uweze kufufuka. Kenya tuko na matatizo mengi tena zaidi chungu nzima ambayo hayajaisha, lakini Bwana Ruto ameweza kutoa mamilioni ya pesa kutoka hapa nchini akachukua SUDAN kama msaada. Let me ask you, mpenzi mtazamaji, venye tuko hivi, tuko na mgomo wa madaktari hapa nchini. Madaktari wanataka nyongeza ya mishahara, serikali inasema haina pesa. Tuko na Wakenya ambao wamekuwa affected na what we call flood, inaitwa floods, mafuriko. Nyumba zao zimeweza kubomolewa, mifugo yao imeweza kusombwa na floods. Serikali haijaweza kujitokeza iweze kupeana msaada kuelekea kwa hizi familia ambazo mafuriko yameweza kuharibu makazi. Talk of example, nende upande wa Lower Nyanza, maeneo kama vile Kano is a good example. Mvua ikinyesha siku mbili tatu inaharibu nyumba totally, but no single day serikali imeweza kuona kwamba watu wa maeneo ya Lower Nyanza wanaathirika, wacha tuweze kutoa hela fulani tuwasaidie. Tuachane na hayo, tuende upande wa Baringo, Marsabit, Elgeyo Marakwet, tuende upande wa Lamu. Tuko na majambazi ambao wanazidi kuwahangaisha wananchi. Elgeyo Marakwet, bandits wanazidi kuwaua wananchi, wanaharibu mifugo. No single day serikali imeweza kutoa hela kuweza kuwasaidia watu hawa ambao wameathirika. Mtazamaji wangu, tuachane na hayo. Tuko na vijana ambao wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu, wengine wamesomea masters, wengine degree, wengine diploma, wengine certificate. Wanahitaji kazi angalau iweze kuwalisha. Wanaambiwa kwamba serikali haina pesa za kuweza kuwaajiri. What am I trying to explain? William Ruto, through the article that I've read, ameweza kutoa shilingi milioni 132 za mlipa ushuru, Kenyan shillings, na akaweza kudonate kuelekea SUDAN ili ziweze kusaidia wale ambao waliweza kuathirika na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea upande wa SUDAN. So mpenzi mtazamaji, who bewitched Kenya Kwanza regime? Ni nani ambaye aliweza kuroga uongozi wa Kenya Kwanza?
Yaani matatizo ya nchi nyingine ni mazuri, yanapaswa kuweza kushughulikiwa, huku matatizo ya Wakenya si mazuri, sio ya maana. Na furthermore, pesa ambazo ameweza kutoa ziende upande wa SUDAN sio pesa zake, ni pesa za mlipa ushuru ambazo amekuwa akinyanyaswa kila mwezi. Who bewitched William Ruto? Wakenya wakijaribu kuuliza, First Lady anawaambia kwamba ataenda kuweka taifa hili kwa maombi ili mafuriko yasionekane. Wataenda kuweka taifa hili kwa maombi ili Wakenya wapate kazi. Mbona hawajaweka taifa la SUDAN kwenye maombi ili pesa zipatikane kule without Kenya contributing? Alafu unajua nini mtazamaji wangu? Kipindi ambapo William Ruto ameweza contribute 132 million to SUDAN, kwenye kikao ameweza kuulizwa yeye kama rais wa taifa la Kenya ameweza kuweka mikakati gani aweze kumaliza mgomo wa madaktari ambao unaendelea hapa nchini, because gazeti moja hapa nchini siku ya Jumatano, I think today is on Wednesday, am I wrong? Yeah, siku ya Jumatano gazeti liliweza kusema kwamba kwenye mochari maiti zimeweza kujaa. So wahudumu wa mochari wakaweza kuomba Ruto aweze kuingilia kati swala la mgomo wa madaktari likome, aweze kushughulikia yale mahitaji ambayo madaktari wanataka. Kwenye mahojiano kipindi ambapo Bwana Ruto aliweza kuulizwa atafanyaje madaktari waache kugoma, akasema eti kwamba ameweza kurealize there are some of the governors and the leaders in Kenya who are supporting the strike of doctors, na akaweza kuwaambia kwamba watoe pesa zao wawalipe madaktari wale ambao wanaandamana. So Bwana Ruto amesema kwamba wale magavana, wale wabunge, wale MCAs wenye wana support madaktari waweze kuandamana, watafute hela zao waweze kuwalipa madaktari. Serikali yake haina pesa za kuweza kuwalipa madaktari, but yuko na hela za mlipa ushuru anatoa hapa nchini, anatuma kuelekea upande wa SUDAN ziende kuwasaidia wananchi wa SUDAN. Who bewitched William Ruto?
The other day, we have a doctor's challenge. We can hardly pay because we've said, there are real issues we want to deal with. You have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor's strike. Really? If you support the doctor's strike, pay the money they are asking for. So we must stop chasing what is popular. We must go after what is right.
Ni nani ambaye aliweza kuroga utawala wa Kenya? Wananchi wakisema kwamba wanataka ajira, wanaambiwa kwamba hamna pesa za kuweza kuajiri watu. Wananchi wakisema kwamba wanataka waweze kupunguziwa ushuru, wanasema kwamba ushuru ambao tumeweza kuuweka ni ushuru wa kuweza kuhakikisha kwamba tunalipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. But ule ushuru ambao mnatozwa ndio huu unatumwa kuelekea upande wa SUDAN. Mbona William Ruto anajipendekeza? Wakenya wameweza kughadhabishwa na kitendo hicho, kwa sababu ukiweza kuangalia hapo chapisho hili liliweza kusema kwamba, hii ni Baringo News Hour, iliweza kusema kwamba President Ruto contributes 132 million out of 263 billion to solve SUDAN crisis. The President William Ruto on Tuesday pledged a 132 million to support humanitarian efforts in SUDAN, where civil war has killed thousands and displaced millions of people. The amount is part of 263 Billion the international community has mobilized to push for a peaceful resolution of the conflict. The Prime Cabinet Musalia Mudavadi, who attended the International Humanitarian Conference of SUDAN on behalf of the President Ruto, rallied Kenyans' support for the mission. So mumeweza kusikia hapo, tumeambiwa kwamba mtu ambaye aliweza kuwakilisha hii serikali ya Bwana William Ruto ni Musalia Mudavadi ambaye aliweza kufikisha barua ya Kenya akisema kwamba Kenya ipo na Sudani na hivyo basi wakaweza kutoa mamilioni ya pesa kuweza kuelekea pale. Lakini mimi nimeweza kughadhabishwa. Mimi kama mlipa ushuru ninahisi kwamba ningekuwa na uwezo ningehama hapa nchini niende taifa lingine ambalo liko responsible. Nanielewa? Wakenya wameweza kutoa maoni. Kuna huyu mwenye anaitwa Robert Komen anasema kwamba Baringo is bleeding, doctors on strike and no money to pay them, but they have money to give to SUDAN. Anyway, God will judge. Pesa haziko za kuweza kuwalipa madaktari warudi hospitalini. Baringo wanahitaji msaada, lakini pesa ziko za kupeana kuelekea SUDAN, lakini pesa haziko za kuweza kusolve hizi issue mbili. Gideon Cheptuma akasema kwamba here in Kenya tunajipendekeza kabisa. Preso anafeel uchungu ya SUDAN while Baringo is bleeding and the people were displaced. Amakoroti anasema Kikale hapa, sijui anamaanisha nini, lakini anyway, kwa wale ambao ni wakali mnaweza mkaniambia amemaanisha nini hapo hivyo. Ameshindwa kutatua mgomo wa madaktari, amekimbia kuelekea SUDAN. Hayo ni maoni ya Wakenya. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Josephat Muriungi akasema kwamba and we cannot pay doctors, there is no money. What is your take, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo rais anawaambia Wakenya kwamba hana pesa za kuweza kuwapea vijana ajira, hana pesa za kuweza kuwaajiri madaktari, hana pesa za kuweza kuwapea Wakenya msaada wale ambao wameweza kusombwa na mafuriko, wale ambao nyumba zao zimeweza kubomolewa, wale ambao wameweza kukua attacked na bandits, lakini yuko na pesa za kuweza kutumana kuelekea Sudani. Sema nasi tuweze kupata wazo lako, na tafadhali, ikiwa we ni mgeni, piga subscription tafadhali,